Ni nini Bwana wangu iliyo ngumu kwako? Yote unaweza.
Muumbaji wa vyote.
Nataka imani iumbike ndani yako ya kwamba hakuna kitu hawezi Bwana, hakuna mlango hawezi fungua, hakuna njia hawezi fungua, hakuna chochote kinachoweza kumtisha, hakuna lolote linaloweza kumtisha wala kumhangaisha. Hakuna duniani, chini ya dunia, juu angani, hakuna chochote kinachoweza kumzuilia. Hakuna. Ni sisi huwa tunamzuia kwa mawazo yetu. Na kuombea leo mawazo yako ifunguke, na kuombea leo imani yako ifunguke, ukaanza kuona vile Mungu anavyoona, ukaanza kuona uweza wake. Ondoa akili yako kwenye kiwango cha kawaida. Uwepo wake na sauti yake inatengeneza njia, njia kila mahali na kila kona. Zaburi 114, Psalms 114 inauliza, ni nini bahari uliona? Nini milima uliona? Zaburi 114. Can you give us Psalms 114? I love Psalms 114. Psalms 114. Oh, tuangalie mistari kadhaa ili wewe mwenyewe uone hakuna kitu ambacho Mungu hawezi fanya. Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi huwa tunamzuilia kwa imani yetu na kwa mawazo yetu na kwa akili zetu. Ambia mwenzako hakuna kitu ambacho Mungu hawezi fanya. Haleluya. Tupatie na Kiswahili. Israeli alipotoka Misri na Yakobo katika watu wa lugha ya kigeni. Verse number 2. Anasema something happened. Tuende kwa haraka tafadhali. Verse number 2. Israeli walipotoka Misri, Yuda ilikuwa patakatifu pake na Israeli milki yake. Verse 3. Hallelujah. Then he say, bahari iliona ikakimbia, Yordani ilirudishwa nyuma. Hallelujah. Maana walikuwa wamembeba Mungu, walikuwa na Mungu mkuu. Bahari iliona ikakimbia, Yordani iliona ikarudishwa nyuma. Maana anga yote, vyote viishivyo, vikiona uwepo wake na kusikia sauti yake, zinapeana njia. Verse, the next verse inasema namna gani? Verse number 4. Give us verse 4. Milima iliruka kama kondoo dume, vilima kama wanakondoo. Milima ilirukaruka, milima ilirukaruka, ilipeana njia. Na ndiyo maana tunasema kwa sauti ya Bwana milima yote kwenye ulimwengu wa rohoni, kwenye ulimwengu wa rohoni lazima irukaruke na itupatie njia, itupatie mahali pa kupita. Haiwezi kutuzuilia, maana Bwana wa majeshi kwa neema yake, kwa roho wake ako pamoja na sisi. Mstari wa mwingine unasema namna gani? Verse number 5. Ni nini? Just see what that verse says. E bahari, una nini hata ukimbie? Yorodani ndio urudi nyuma. Anauliza, bahari ni nini uliona? Imagine mtu akuja kwako mbio, pa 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 pa, ameingia kwa nyumba, kwa mlango, unamuulizanga imbi wona imbi matokete. So anauliza, ewe bahari, maana ulikimbia, ni nini umeona? Ewe bahari, maana umerudi nyuma. Ewe Yorodani, nini umeona? Praise the name of our Lord Jesus Christ. Oh, I glorify God. I glorify God.
Hakuna bahari ambayo haina macho. Hakuna mlima ambao hauna masikio. Nasema hakuna bahari ambayo haina macho. Hakuna mlima hauna masikio. Kila bahari iko na macho. Ikikuona inakupisha njia, maana uko na Mungu aliye juu ya vyote. Maana uko na Mungu aliye juu ya vyote. Hakuna mlima hauna masikio. Praise the name of our Lord Jesus. Ati ewe bahari, ewe bahari, una nini hata ukimbie? Ewe Yorodani ndio urudi nyuma. Uliona nini? Nasema leo hii bahari yako, ile bahari iliyo mbele yako, lazima itaona na isikie sauti ya Bwana na ipeane njia. Mahali hakuna njia, lazima njia ipatikane. Praise the name of our Lord Jesus. Sijui kama unapata. Ambia mwenzako bahari lazima imtii. Mwambie mwenzako bahari lazima itii sauti yake. Ongea na mtu mwambie bahari lazima itii sauti yake. In the name of Jesus. Nenea bahari sasa. Sema ewe bahari, ewe bahari. Ewe bahari, ewe bahari. Una nini? Una nini? Lazima ukimbie. Lazima usikie sauti ya Bwana. Ewe bahari, ewe bahari. Lazima uone uwepo wa Bwana na lazima unipishe. Nasema kila bahari lazima ikupishe. Kila maji mengi lazima ikupishe. In the mighty name of our Lord Jesus. Nasema kila maji mengi lazima yakupishe. In the mighty name of our Lord Jesus. Hallelujah. Anasema bahari una nini? Enda to the next verse. Ili ukimbie. Ni nini itafanya bahari zako zile zinakuzuilia zikimbie na ziondoke, zikupisha njia? Enyi milima, sema milima. Enyi milima, ndiyo mruke kama kondoo ndume. Enyi vilima kama wanakondoo. Ni nini hiyo mumeona? Nini hiyo mumeona? Nimesema hakuna mlima hauna masikio na hakuna mlima hauna macho. Hakuna mlima hauna masikio na hakuna mlima hauna macho. Lazima kila mlima usikie na uone kile ambacho Bwana anafanyia watu wake. Then anasema verse number 8 ni kwa nini, verse number 7 ni kwa nini milima inakimbia na ni kwa nini nchi inapeana njia. Anasema basi tetemeka e nchi mbele za uso wa Bwana, mbele ya uso wa Mungu wa Yakobo. Tupewe mstari na Kiingereza. Anasema tremble all you earth in the presence. Tremble you earth, ewe dunia yote tetemeka. Tremble you earth at the presence of the Lord, at the presence of the God of Jacob. The presence of God makes every mountain to tremble. Uwepo wake, sauti yake inafanya kila chochote kilicho duniani kitetemeke na kipeane njia. Nasema siku hii ya leo kwa jina la Yesu Kristo, chochote ambacho kinakuzuilia njia, nasema kwa jina la Yesu kianze kutetemeka kuanzia siku ya leo. Kianze kutetemeka kikibomoka kuanzia siku ya leo. Katika jamii yako, katika jamii yenu. Haleluya. Nasema chochote kile kimekuwa kama kizuizi kianze kutetemeka. Bwana asifiwe. Inua mikono, sema kitetemeke. Sema kitetemeke. Kiite kwa jina, kiite kwa jina, kiite kwa jina, kiite kwa jina. Kwa sababu kwa uwepo wa Mungu wa Yakobo, the Lord is with us. He is Emmanuel. He is God with us. His voice, his voice, his voice inafanya milima, vijito, maji mengi ipeane njia. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Ipeane njia.
Amen. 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 The voice of the Lord. The voice of the Lord. Psalms 29 verse 1. The voice of the Lord is above. Sauti ya Bwana iko juu. Then anasema sauti ya Bwana sio tu juu iko. The voice of the Lord is powerful. Sio tu powerful. Anasema the voice of the Lord, hallelujah, breaks the cedars of Lebanon. Bwana asifiwe. Naweza chukua nafasi ya kuketi. Verse number 4. Psalms 29 verse number 4. Inasema the voice of the Lord is upon the waters. In verse number 3. The God of glory thunders. Hallelujah. Go to the next verse. Tuliangalia vitu vitatu. Kitu ya nne tunaendelea na kitu ya nne. The voice of the Lord is powerful. Inafanya milima yote ing'oke. Amen. Sauti yake ile tunayonena, sio sisi twanena, twanena kile Bwana amenena. Twazungumza kile amezungumza. Akisema hapa pana njia, tunasema kama yeye, hapa pana njia. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema hapa hatuwezi kuzuilika, akisema tunakubaliana na yeye na tunasema hatuwezi kuzuilika. The voice of the Lord. Speak to the mountain. Then verse number 5, tuliangalia vitu vitatu. The voice of the Lord is above, the voice of the Lord is powerful, and the voice of the Lord breaks. Sauti ya Bwana ambacho kitanizuilia kinavunjavunjwa na sauti ya Bwana. Amen. Ninakuzungumzia siku ya leo, hakuna chochote kitakachokuzuilia. Kinavunjavunjwa na sauti ya Bwana. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Jambo la nne, anasema, twende verse, the next verse, verse number 6. He maketh them also to skip like a calf, Lebanon and Sirion like a young unicorn. Go to verse number 5. Go back to verse number 5. Psalms 29, verse 5. The voice of the Lord breaketh the cedars. Yes. The Lord breaketh the cedars of Lebanon. Then verse That is verse number 7. Sauti ya Bwana inatoa miali.
Yaani hata mahali kuna mioto, sauti yake inaweza kupita katikati na itenganishe kila aina ya mioto. Haleluya. Wakati mioto imewaka kwa jamii, wakati mioto imewaka kwa maisha, wakati mioto imewaka kwa njia zako, anasema sauti yake ina uweza wa kutenganisha ile mioto. Haleluya. Kila jamii iliyo na mioto, ninanena nguvu za Bwana, sauti ya Bwana iingilie hiyo jamii na ipite katikati na kuseparate ile mioto yote. In the mighty name of Jesus. Haleluya. Ujapopita kwa maji mengi ama ujapopita kwa mioto, Bwana atahakikisha ukisimama na kumwamini, ile moto haitakuangaza, haitakuchoma. He will divide the flames of fire. I declare in the name of Christ Jesus, by the voice of God. Amesema tuzungumzie mlima. Sasa anasema sauti yake inaweza kutenganisha mioto. Kila mioto ya aina yoyote unaweza kuwa unapitia, I declare in the name of Christ Jesus, hiyo mioto yote, mioto, mioto. Uliza mwenzako, uko ndani ya moto gani? Siongee na mtu. Siongee na mtu. Muulize uko ndani ya moto gani? Eh? Muulize uko ndani ya moto gani? Ongea na mtu. Ongea na mtu. Muulie uragerera mwaki-inĩ ũrĩkũ? Imwanki jwĩkũ ũkũrũkĩra? Unapitia kwenye moto gani? Haleluya. Muulize unapitia kwenye moto gani? Huo moto hautakuchoma. Sauti ya Bwana itaugawanyisha ili wewe upate mahali pa kupita. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Si niulizia mtu unapitia kwenye moto gani? Ni moto gani unapitia? Ni moto gani? Which kind of a fire? Eh? Bange imiankie thina, bange imiankie mbajua, bange imianki mwanya mwanya. Anasema sauti yake iko na uweza wa kugawanyisha moto. Na leo hii moto unagawanyika, upate mahali pa kupitia. In the name of Jesus. Sema sitaogopa moto. Inua mkono, sema sitaogopa moto. Nenea moto. Moto uko na masikio, moto huwa unasikia. Unene uambie, ewe moto, ewe moto, ewe moto, ewe moto, sikia sauti ya Bwana. Unagawanyika, unipishe, hautanichoma. Shadrach, Meshach na Abednego walipoingizwa kwa zile tanuri zilikuwa za moto, maana walikuwa na uwepo wa Bwana na walikuwa na imani ndani yao. Moto uliona, moto uliona na ukawapisha. Uliwaka kando, ukawaka kando, lakini hukuweza kuwachoma. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, kila moto ambao tunapitia, kila moto ambao shetani anaweza kuuleta, haiwezi kutuchoma. In the mighty name of our Lord Jesus. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Kwa sababu gani? Tuko na uwepo wa yule ambaye hupitia kwenye moto na moto hauwezi kumchoma. In the mighty name of our Lord Jesus. Kama moto hauwezi kuchoma Kristo aliye ndani yangu, pia mimi huo moto hauwezi kunichoma, hauwezi kunichoma, hauwezi kunichoma. Sema sitachomeka. Sema kwa imani, siwezi chomeka, siwezi kuchomeka, siwezi chomeka. Shetani amerusha miali, akarusha guruneti, akarusha kila aina ya bomu. Lakini sikiza siku hii ya leo, hakuna bomu iliyo na uweza wa kuchoma wewe, maana sauti ya Bwana, hey, inagawanyisha mioto ya kila aina. The voice of the Lord is able to divide and to quench every fire in the mighty name of Jesus.
Hallelujah. The voice of the Lord. The voice of the Lord. The Lord is with us. The Lord is with us. Nebuchadnezzar, yule mfalme alipoangalia akasema, angalia, ninaona watu wanne kule wakitembea tembea katikati ya moto. Daniel chapter number what, verse 25 anasema wakitembea tembea katika ile moto, and they have no heart, na hawajajeruhiwa. Hawajajeruhiwa. Hey, hawajajeruhiwa. Na ile sura, the form of the fourth person is like the Son of God. Na ile sura ya mtu wa nne ni kama mwana wa Mungu. Umebeba mwana wa Mungu, umebeba sauti ya Bwana. Hakuna moto ulio na uweza wa kuchoma na kuteketeza maisha yako. In the name of Jesus, sema in the name of Jesus, there is no fire. There is no fire that can hurt me. There is no fire that can burn me. Hallelujah. Sema hakuna moto nitakaogopa, maana niko na sauti yake ambayo hugawanyisha mioto na hunipisha. Inakuzungumzia katika haya maisha, katika hii dunia, kila aina ya mioto inakupisha, inakupisha kwa sababu ya sauti ya Bwana. Oh, hallelujah. Verse number 8 anasema the voice of the Lord. Amen. Ile mioto iko huku duniani kwa familia. Menya beja bagankia mwanki. Wanakujanga wakati umelala, wanahakisha moto. Wanaweka kiberiti ya uchawi, kiberiti ya vitu, kiberiti ya maneno, mioto ya maneno inarushwa, inawekwa. Sasa inaanza kuteketea. Wewe hujui, lakini mioto inawaka, inawaka. Nimesema kwa jina la Yesu Kristo, mioto yoyote iliyoakishwa, ukijua na kama haujui, haiwezi choma maisha yako, haitakuteketeza. Uko na mwana wa Mungu aliye zaidi ya mioto. Uko na mwana wa Mungu aliye zaidi ya mioto. Oh, uko na mwana wa Mungu. Sema niko na mwana wa Mungu. Yes, ambaye anaweza kuquench every form of fire. I will fear no fire. Then Psalms 29 verse number 8 anasema the voice of the Lord shakes the wilderness. The Lord shakes the wilderness of Kadesh. Hallelujah. Tupana Kiswahili. Sauti ya Bwana inatetemesha jangwa. Oh. Bwana anatetemesha jangwa ya Kadeshi. Hey. Sauti ya Bwana inaweza kutetemesha jangwa, kumaliza jangwa. Jangwa ni maisha waliozunguka pale Kadeshi. Walizunguka miaka 40, 40 years wakiwa kwenye jangwa. Lakini kumbuka Bwana alikuwa amesema ninawapeleka kwa nchi ya ahadi. Hiyo ndiyo sauti aliyokuwa ametoa. Hiyo ndiyo neno aliyokuwa amelinena. Hakuwa amesema ya kwamba mnaenda kufia jangwani. Alikuwa amesema mnaenda kwenye nchi ya asali, nchi yenye nini? Maziwa. The voice of the Lord ilikuwa imesema wana hawa nawapeleka nchi ya asali, nchi ya maziwa. Lakini walipofika kwa jangwa, jangwa ikawakalia. Amen. Lakini pamoja na jangwa kuwakalia, ile sauti Mungu alikuwa ameinena lazima ingeshinda hii jangwa ili wafike mahali ambapo sauti yake ilikuwa imesema watafika. Na kutangazia siku hii ya leo, kwa sauti ya Bwana, kwa sauti ambayo Mungu amezungumza, hakuna jangwa iliyo na uweza wa kukalia maisha yako. Okay, listen to me. Kila jangwa ina masikio, huwa inasikia sauti ya Bwana. Kila jangwa iko na majira yake, iko na muda wake, na uko na miaka yake. Hallelujah.
Alisema baada ya miaka 40 jangwa ikaisha. Some of us, kuna jangwa nyingi wamepitia katika maisha. Kuna watu wamepitia jangwa katika familia. Kuna watu wamepitia kipindi cha jangwa. Oh my friend, praise the name of our Lord Jesus Christ. Kuna watu wamepitia kipindi cha jangwa. Kipindi cha jangwa kikaja, kipindi cha jangwa, kikakuzingira familia, watu wenu, kipindi cha jangwa. Hakuna pesa, hakuna hiki, hakuna kazi. Jangwa. Inaitwa jangwa. Uliza mwenzako, ushaipitia kwa jangwa? Mimi kuna siku nilipitia jangwa ya kifedha. Bwana asifiwe. Hata nikiwa kijana kuna wakati nilikuwa nimepigwa na jangwa, jangwa ya kifedha sana. I remember one day nikiombea jangwa, kuna statement nilimwambia Mungu. Nikamwambia Mungu, ai, Mungu nisaidie. Kwa sababu hii jangwa imekuwa ni kali. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Kuna wakati nilipitia jangwa ingine ya rejection, jangwa ya kukataliwa. Baba yangu ameniambia toka uende. Kwa sababu ya hii injili nahubiri, toka uende na uende kabisa. And so nilienda wapi? Kwa jangwa. Nilienda kwa watu. Bwana asifiwe. Maana baba yangu ameniambia hatusikizani na hii mambo ya kuhubiri, so toka uende. So nilitoka tu nikaenda. Nikapitia kwa kipindi kigumu cha jangwa. Jangwa. Mpaka nikawa mkonde. Ushaipitia kwa jangwa ukawa mkonde? Nikawa mkonde. Ukiona picha yangu wakati hiyo nilikuwa, maybe nitawawekea siku moja picha yangu wakati nilikuwa napitia kwa jangwa. Nikawa mkonde namna hii. Nikawa mkonde. Nikiona ile upepo inaendanga hivi, nilikuwa nainama. Maana naona hii upepo inaweza kwenda na mimi. Ndona karugo ile ka upepo inaendanga hivi nasema, woi, kaa kwamba kuita nani? Sababu ya jangwa, hauna mahali pa kukaa. Hauna chakula, hauna nini, uko kwa wilderness. Mpaka nauliza Mungu, Mungu, hey, Bwana Yesu asifiwe. Yeah, karibu, no, unakaa unamwambia Mungu, Mungu kama ni mimi wewe, kama mimi Mungu ni mimi wewe na wewe ndiwe mimi, mimi Mungu naweza kukuhurumia. Urakinyantoka ukera Mungu. Kama mimi Mungu, hey, kama mimi Mungu ni mimi ni wewe, na wewe ni mimi, mimi naweza kukuhurumia. No ngugire yao. Sababu umepita kwa mambo, vitu. Nakumbuka wakati huo siku moja nilisimama kwa katown kamoja, katown kakule kwetu. Sina shilingi, niko na njaa. Sina shilingi hata moja kwa mfuko. Alafu nilikuwa na njaa ile kali. Nikasimama kwa market, tuseme kama hapa nisimame kwa market. Kuna hoteli ilikuwa hapo, ilikuwa inapika mandazi mzuri sana. Mandazi ile mzuri. Sasa mimi nikasikia harufu ya mandazi. Niko njaa. Sina shilingi, niko njaa, nikasikia harufu ya mandazi. Ninasikia kutetemeka sababu ya njaa. Na hiyo ndio harufu ya mandazi. Hiyo ndio siku yangu ya kwanza kulia kwa sababu ya mandazi. Nililia machozi. Nikaambia Mungu, oi Ngai. Yaani hata hiyo mandazi Mungu siwezi pata shilingi, ilikuwa inatoka shilingi 2 na sumuni. 250. Kindazi twaguraga shilingi 2 ya sumuni. Yaani Mungu siwezi pata shilingi 2 na 50 ya kununua hii mandazi. Nikalia. Nilikuwa nimesimama mahali hivi kwa kikingi, nyuma ya hiyo hoteli, kando hivi. Nikalia. Inaitwa jangwa. Lakini hakuna jangwa ambayo haina mwisho. Kwa jina la Yesu Kristo. Anasema sauti ya Bwana inatetemesha jangwa. So ambia mwenzako, chochote unachopitia, hiyo jangwa iko na mwisho. Maana sauti ya Bwana haijasema ya kwamba hiyo jangwa itakumaliza. Hiyo jangwa haitakumaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Sijui kama ninaongea na mtu ako na imani. Inua mkono, sema hii jangwa haiwezi nimaliza. No, hii jangwa ni ya kunitengeneza. Any form of wilderness inaweza kuwa ni jangwa ya kifedha, jangwa ya kijamii, inaweza kuwa ni jangwa ya mapito, jangwa ya kuzungumziwa, jangwa ya rejection, jangwa tofauti. Lakini hiyo jangwa, sauti ya Bwana inatetemesha hiyo jangwa. Sauti ya Bwana iko na neno juu ya hiyo jangwa. Sauti ya Bwana iko na usemi juu ya hiyo jangwa. Sauti ya Bwana inasemaje? Ya kwamba hiyo jangwa haiwezi maliza wewe. Kuna njia mahali ambapo wewe unaona kana kwamba hakuna njia. Praise the name of our Lord Jesus. Praise the name of our Lord Jesus. Hallelujah. Unapitia kwa jangwa ya kipesa, unapitia kwa jangwa ya kifamilia, mahali ambapo wengine wenyu unakataliwa na watu wenyu wote, wanakukataa, wanakukataa. Kama Yusufu. Yusufu alikataliwa na watu wao wote, hata baba yake akimpenda, wale wengine ndugu zake wanamkataa. Jangwa ya rejection. Bwana Yesu asifiwe. Anajaribu kuwa mzuri. Unajua kuna mahali unakataliangwa bila ubaya. Unajaribu kuwa mzuri, unajaribu kunyamaza, unajaribu kuongea innocently, unasema excuse me, unasema oh please, oh for, hakuna. Rejection imekushikamata namna hii. Lakini sauti ya Bwana hutetemesha jangwa, hutetemesha jangwa. Hautamalizikia kwa jangwa yoyote. Wengine ni jangwa za kifamilia, mme wako, mke wako, watu wenu, ndugu zako, dada zako, kijiji chenu. Unakataliwa na kijiji, unakataliwa na watu wa mji wenu. Unaweka biashara pale, unapitia jangwa ya kibiashara. Unaweka nyanya pale, zinachomwa na jua, zinachomwa na jua, zinakuwa red. Ukifikiri zitanunuliwa jioni, haziishi. Kesho yake unaziweka, zinachomwa, zinaanza kuwa yellow. Watu wanakuja wanasema, hey, uko na nyanya mzuri. Ai, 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 na hata hivyo nyanya hiyo, arabu bakakuruka. Wanapita, wananunua kwa neighbor. Hizo jangwa zote kwa jina la Yesu Kristo, watu wa Mungu wanatoka kwa zile jangwa. Jangwa zingine huwa zinatoa mtu mahali pa juu, zinamweka chini. I have seen people ambao wametolewa mahali pa juu na jangwa. Alikuwa ako na maisha mazuri, kiwango kizuri, pesa sio shida, akitaka kula sausage, akitaka kula hiki, akitaka kufanya hivi, yeye hana shida. Lakini jangwa inaingia, jangwa inabisha hodi, inasema nimeingia. Mimi naitangwa jangwa. Kazi yanafutwa, vitu zinaanza kwenda moja moja. Bwana asifiwe. Mambo inaenda kushuka, inaanza kushuka, inaanza kushuka. Unakuta hana peni. Nilipea na testimony kwa ibada ya asubuhi. Mama mwingine nilikuwa naombea juzi, ameniambia alikuwa na makampuni ya kujenga mabarabara. Kampuni za kujenga mabarabara. Kuna mmoja alikuja hapa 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 akaniambia, unajua nilianzia biashara na pesa mingi sana sana, pesa mingi sana, akawa ako pale kileleni, lakini jangwa ikakuja, kitu ikagonga. Kuna jangwa zingine ni za kimapepo, jangwa zingine sio za Mungu. Kuna mambo Mungu anaweza ruhusu upitie ndani yake yakiwa jangwa ili yakufundishe, lakini kuna mengine ambayo ni jangwa za kipepo zinakuja kusuppress na kufinyilia wewe. Akaniambia ameanzia na sijui ni milioni ngapi biashara, lakini baada ya muda kidogo yote ikaisha. Nikamwambia Mungu ni mwaminifu na sauti ya Bwana vile ilivyonena juu yako ya kwamba wewe ni mbarikiwa, hiyo sauti iliyosema wewe ni mbarikiwa kwa ajili ya Kristo usiipoteze. Simama na hiyo sauti, usiangalie jangwa. Kaniambia nimeamini. Leo hii hiyo jangwa iliisha, na yeye ni mbarikiwa. Alirudia biashara zake za mamilioni. Bwana Yesu asifiwe.
Alirudia biashara zake za mamilioni. Why? Sauti ya Bwana, kile ambacho Bwana amesema, ukiamini na ushike, huwa inatetemesha kila aina ya jangwa. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nimekataa kila aina ya jangwa katika maisha yangu. Nimekataa kila aina ya jangwa. In the mighty name of our Lord Jesus. Oh, we glorify God. Sauti ya Bwana yalitetemesha jangwa la jangwa. Bwana alitetemesha jangwa la Kadeshi. Mwishowe, kwa sababu ya kile ambacho Mungu alikuwa amesema, walitolewa Kadesh Barnea, wakaenda mpaka kupitia mtumishi wa Mungu Yeshua, akawapeleka mpaka wakamiliki milki zao ambazo Bwana alikuwa amewaambia. Maana Mungu alikuwa amesema. Mungu alikuwa amesema. Kila Mungu amesema juu yako kinaenda kufanyika kwa jina la Yesu Kristo. Nasema kila Mungu amesema juu yako, kila Mungu amesema juu ya watoto wako, ondoa shaka, ondoa milima ya shaka. Kila Mungu amesema juu ya maisha yako, one day, one time. Naonanga nikihubiri na hii microphone, nakumbuka wambili moja niliomba mahali nikiwa kule Olngarwa. Nilipoanza kuhubiri nilikuwa naona wahubiri wanahubiri na microphones na nini na nini na nini. Mimi nashangaa sana. Nauliza hawa watu how wanawezaje hubiri na microphone na vyombo? Mimi sijui hata vyombo sura yake. Naenda kwa mikutano nakaa pale nyuma, na mimi ni mhubiri. Ni mhubiri. Nilipokuja huku nilikuta hata huku hakuna vyombo. Tukaanza kuhubiri na ile na kupiga piga ile drama. Unaona ile drama ya ng'ombe ya nini? Ile drama iko na ngozi ya ng'ombe. Ng'ombe akikufa anatolewa ngozi, inaanikwa kwa jua, tunatafuta mkebe, tunafunga pande hii na pande hii, alafu tunaikasa, tunaweka kwa moto, inakasa. Sasa hiyo ndio nilikuta tukahubiri nayo. So nilikuwa naona, so siku moja nilikuwa mahali kwa barabara, kitu ikanijia. Nikauliza Bwana, Bwana, hii jangwa ni mpaka lini? Angalau si unipatie ka microphone ama ka speaker kamoja. Nikiwa kwa rami hivi nilikuwa nangojea gari ya kwenda mahali, nikasikia machozi imenitoka. Nikasikia machozi nikiangalia hii jangwa, nikalia kwa barabara. Nikaambia, "Oi, angalia vile hawa wahubiri wanahubiri na microphone na speaker. Mimi hizo ni story. Ni story." Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana leo hii siwezi taka mchezo na microphone. Haleluya. Siwezi taka mchezo na microphone. Ati unanunua microphone ya maelfu ya pesa na hubiri nayo. Oh, kila jangwa iko na mwisho wake. Every wilderness has an expiry date. Every wilderness has an expiry date. Kila jangwa iko na expiry date. Haleluya. Nisikiza vizuri, kila jangwa iko na siku yake ya expiry. Kila jangwa. Amini hiyo. Amini hiyo. Na uende ukisema, ewe jangwa, hawezi kaa kwangu milele. Hapana. Sauti ya Bwana ilisema nitafika mahali fulani na hapo ndipo ninaelekea. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ambia mwenzako hautakufia njiani. Wewe sio wale wanakufia njiani. Wewe ni wale wanapita jangwa na wanaingia nchi ya ahadi. Haleluya. Maana Kristo amepeana. Hiyo aliyopeana ni yetu. Hiyo aliyosema ni yetu. Praise the name of our Lord Jesus. Sauti ya Bwana hutetemesha. Nasema leo hii kila jangwa ianze kutetemeka. Kila jangwa ianze kutetemeka. Praise the name of our Lord Jesus. Hallelujah. Kila jangwa ianze kutetemeka. Na ikitetemeka inapeana njia. Inapeana njia. Inapeana njia. Jangwa za kutoajiriwa.
Mtu anakaa, anamaliza shule, ndiye huyo. Anajaribu hapa juu chini, mbele nyuma, jangwa hiyo. Jangwa ya, oh my God. Hallelujah. I declare every wilderness has an expiry date. And your wilderness is expiring today. In the mighty name of our Lord Jesus. In the mighty name of our Lord Jesus. Oh, thank you, Lord. Hapo chini amesema mengine mawili. He makes and he stripes. That is verse 9. He makes. Maybe nitaendelea na hiyo baadaye. I will continue with this. Bwana asifiwe. The voice of the Lord maketh the hinds to calve and discovereth the forest, and in his temple does everyone speak his glory. Pamoja na Kiswahili ya kwamba inafanya ayala na swala kuzaa, inazalisha. Bwana asifiwe. Sauti yake inazalisha ayala, Inazalisha, inazalisha. Tutachukulia hapo tunapoendelea. Maybe on Wednesday ni kuonyeshe ya kwamba Mungu akinena jambo, Mungu sauti yake ina uweza wa kuzalisha. Hallelujah. Yes. Sauti yake iko na uweza wa kuzalisha. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Tutaendelea from there. The voice of the Lord. Kile anachosema. Remember niliwaambia the voice of the Lord is his word. His word is Jesus. Amen. Kile anachosema kina uweza wa kutokea. Kina uwezo wa kutokea. Na mimi ninaona tunaingia kipindi cha kuzalishiwa mambo sana. Kuna kipindi tunaingia kuzalishiwa mambo. Mwezi wa 9, number 9 is a month of birthing. Ni mwezi wa kuzaa. Binadamu, mwanamke huzaa baada ya miezi ngapi? 9. Hallelujah. So kuna mambo ambayo yatazalishwa na sauti yake in our lives. Are you expecting? Kama una expect utoke hapa na imani na ukisema ninaamini kuna mambo mema itakayozaliwa kwa maisha yangu, kwa jamii yangu, kwa nyumba yangu, ni kwa sababu Bwana amesema. Yeye Bwana anapozalisha anatumianga njia zake. We are going to pick from there. Nimeguza hiyo nikuwekee just msingi, but tuna pick from there. Sauti ya Bwana inazalisha, inazalisha ayala msituni, mahali hakuna veterinary. Unajua ayala ni wale swara wa kichakani wale. Unajua ayala sio ng'ombe. Mbona haijasema sauti ya Bwana huzalisha ng'ombe na huzalisha kondoo ama mbuzi? Ni kwa sababu kondoo, mbuzi, ng'ombe, hiyo ni wanyama ambayo wewe unawatunza. Ukiona ameshindwa na kuzaa, unaweza shika ile mtoto ukamvuruta, unaweza kumsaidia. Lakini ayara hana mtu veterinary ama yoyote wa kumsaidia. Yeye anaishi kwa imani. Anaishingi kwa imani. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Ayala huishi msituni kwa imani. The only hope ya huyo mnyama ni Bwana. The only hope ya huyo mnyama kuzaa ni Mungu. Ni Mungu. Kuna mambo mengine siku hii ya leo, sikiliza, ni Mungu tu atafanya yazaane na yazalishwe kwa maisha yako. Ni Mungu tu atafanya mambo fulani fulani yaweze kuchipuka, yazaliwe kwenye familia, kwenye maisha. Kuna viwango ni Mungu peke yake anaweza fanya zizaliwe kwa jamii yenu.
It's only God. Kuna connections zingine ni Mungu peke yake anaweza zizalisha zikuje. Hallelujah. Kupitia kile ambacho amesema. Sema amen. Sauti hii ni kubwa sana kwake na ni kubwa sana kwetu. Tunapoenda kutangaza, we are declaring hakuna jambo impossible, kwa sababu sauti ya Bwana imetuamrisha, imetuzungumzia, imetunenea, hatuwezi kuzama. Tunaenda kunenea jangwa. Kama kuna yote unasikia kuna jangwa fulani unapitia, utakuja hapa mbele nikupake mafuta. Kama kuna yote unasikia kuna jangwa fulani, hii ni jangwa nimepitia, hii ni jangwa, hii ni jangwa ambayo haiishi, sioni mwisho wake. Nikiangalia mwisho wa Kadeshi sioni. Nikiangalia mwisho wa hii jangwa ya Sahara sioni. Unaona kuna mambo fulani kwangu, hii ni jangwa. It is a wilderness. I want to anoint you and declare upon your life the word of God ambayo inanenea destiny yako. Na hiyo jangwa utatoka kwa jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Simama kwa miguu yako kwa jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako. Rise up on your feet in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. I just want to commission you and to speak to you. Hiyo jangwa itetemeke in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Hiyo moto ipeane njia. Amen. Hallelujah. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Ni wewe tangu mwanzo. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Ni wewe tangu mwanzo. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Oh, ni wewe tangu mwanzo. Twasema ni wewe Bwana. Inua mikono. Ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Bwana. Ni wewe tangu mwanzo. Ni wewe, ni wewe Bwana. Hey, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Yes, ni wewe tangu mwanzo. Ni wewe Bwana. Hey, ni wewe Bwana. Hey, ni wewe Bwana. Twasema ni wewe tangu mwanzo. Ni wewe,
Ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe.
Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana.
Nasema
Ni wewe tangu mwanzo.
ni wewe,
Ni wewe Bwana.
ni wewe,
Ni wewe Bwana.
Hallelujah.
Ni wewe Bwana.
Kila jangwa, kila jangwa,
Ni wewe tangu mwanzo.
Kila jangwa,
Ni wewe Bwana.
Kila jangwa. Kama kuna jangwa,
Ni wewe Bwana.
Kama kuna jangwa unapitia, kuja hapa mbele kwa jina la Yesu.
Bwana.
Kuja hapa mbele.
Ni wewe tangu mwanzo.
Oh,
Ni Wewe Bwana.
Ni wewe.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe.
Ni wewe Bwana.
Ninasema
Ni wewe tangu mwanzo.
Ni wewe.
Ni wewe Bwana.
Tunasema
Ni wewe Bwana.
Oh.
Ni wewe Bwana.
Hey.
Ni wewe tangu mwanzo.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana.
Inua mikono mwambie Bwana, jangwa hii ninatoka kwa hii jangwa.
Ni wewe Bwana.
Sauti yako yanitoa.
Ni wewe Bwana.
Sauti yako Bwana.
Ni wewe tangu mwanzo.
Ninakunenea leo.
Ni wewe Bwana.
Hiyo jangwa Bwana anaiyeyusha.
Ni wewe Bwana.
Hiyo jangwa Bwana anaikausha.
Ni wewe Bwana.
Hey,
Ni wewe tangu mwanzo.
Yes.
Ni wewe Bwana.
Oh,
Ni wewe Bwana.
Ni wewe.
Ni wewe Bwana.
Ninasema
Ni wewe tangu mwanzo.
Oh, ni wewe.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe.
Ni wewe Bwana.
Hey.
Ni wewe tangu mwanzo.
Shalalaboribalalaboribalalaboribazeledai. Inueni mikono yenu, inueni mikono yenu. Jangwa zinayeyuka, jangwa zinatetemeka. In the mighty name of our Lord Jesus. Kila jangwa itaje kwa jina. Nataka hiyo jangwa uitaje kwa jina. Unapoitaja kwa jina, hiyo jangwa inayeyuka. In the mighty name of our Lord Jesus. Anasema sauti ya Bwana, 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 sauti ya Bwana inatetemesha jangwa ya Kadeshi. Oh, zelelebora baboshikantaralaboribanda mahanderebo shalalababoribazae reba magandororoboshikayantalalaba reba babababababababoshenderereboribaze. Hiyo jangwa nasema yayuke in the mighty name of our Lord Jesus. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Hiyo jangwa imeyayuka. Oh, ni wewe Bwana. Hiyo jangwa, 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 maisha ya jangwa iko na mwisho, iko na mwisho, iko na mwisho, iko na mwisho, iko na mwisho. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. Nasema kwa jina la Yesu, hiyo jangwa, hiyo jangwa imefika mwisho. Anza kumshukuru Bwana, anza kumwambia Bwana ni asante, maana jangwa yangu, jangwa yangu. Simama tu hapo, mwambie Bwana jangwa yangu inafika mwisho. In the name of Jesus. Hiyo jangwa nimeinenea, hiyo jangwa nimeinenea. Mungu ambaye huleta suluhisho, Mungu ambaye humaliza jangwa ya Kadeshi. Hey! Anakutetea, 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 anatetemesha jangwa na kuvunja vunja kila jangwa, kila moja. Pokea, pokea suluhisho yako. In the mighty name of our Lord Jesus. In the mighty name of our Lord Jesus. Yes, hiyo jangwa, ninapokupaka haya mafuta, ninapokupaka haya mafuta kwa jina la Bwana, na kupaka kwa jina la Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana, nasema jangwa imefika mwisho, jangwa imefika mwisho, jangwa imefika mwisho, jangwa imefika mwisho, jangwa, jangwa ndio hiyo imefika mwisho. Yes, Kuna nguvu za kiungu zinabomoa, zinabomoa jangwa in the name of Jesus. Hiyo jangwa inafika mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo jangwa, yes, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Utaanza kuona njia mahali ambapo hapakuwa na njia. Utaanza kuona njia mahali ambapo hapakuwa na njia. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ndio hiyo, ndio hiyo. Jangwa inayeyuka. Sauti ya Bwana inayeyusha jangwa. Sauti ya Bwana inayeyusha jangwa. Sauti ya Bwana, oh, inayeyusha jangwa. Ndio hiyo, rabo shalabanda remo shandele rebozika. In the name of Jesus. Oh, kuna jangwa zinapasuka, zinaharibika, zinang'oka, zinayeyuka. Sauti ya Bwana, sauti ya Bwana inavunja vunja, inabomoa, inatetemesha jangwa. Yes, the voice of the Lord says, it is well with you. It is well with you. It is well with you. Yes, sauti ya Bwana inatetemesha, inatetemesha, inatetemesha. Hiyo jangwa inamalizika in the name of Jesus. Hiyo jangwa, hiyo jangwa, hiyo jangwa, hiyo jangwa, hiyo jangwa, toka kwa hiyo jangwa, toka kwa hiyo jangwa, toka kwa hiyo jangwa. Ninakutoa hiyo jangwa unayezungumza. Kila aina ya jangwa, kila aina ya jangwa, ndio hiyo raposhiganda, ndio hiyo inayeyuka. Kuna jangwa inayeyuka in your life in the name of Jesus. Oh, rabo sheleda, rabo ladelela, rabo magando rebo na mazeleda. Oh, shelele boribayanda rebo nama. Lift up your hands. Receive from God. Receive from God. Receive from God. Receive from Him. Receive from Him. Yes. I declare an expiry, an expiry of your wilderness, an expiry according to the grace of God, an expiry, an expiry of your wilderness in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Shikilia huyu. Rebo mashandere rebo. In the name of Jesus, lose her life. An expiry, an expiry. Hiyo jangwa, hiyo jangwa ikutoke. Hiyo jangwa yayuke, yayuke sasa. Hiyo jangwa yayuke. Ninayeyusha, ninayeyusha, ninayeyusha. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. I want Shamaza, shikilieni huyu. Ministers, shikilieni yeye, mketisheni pale. Kuna kitu ambacho Mungu anafanya ndani yake. Kuna nguvu isiyo ya kawaida inaingia ndani yake. Leta mkono wako. Kuna kitu inakuingia ambayo si ya kawaida. Inabadilisha, inabadilisha maisha yote ya jangwa kwa miguu yako, kwa njia zako. Remo shandelo payata remaso koridera. In the name of Jesus, in the name of Jesus Christ. Yes, in the name of Jesus Christ, in the name of Christ Jesus. Oh mighty God, oh mighty God, oh mighty God, oh mighty God. Kila maisha yote ya jangwa ninayeyusha in your life. I am declaring a new page in your life. A new page in your life. In the name of Jesus. A new page. A new page. Yeah, receive this grace. Receive this grace. Receive this grace. Oh.
Ni wewe Bwana. Oh, shalalaboribazai. In the name of our Lord Jesus Christ. Inueni mikono yenu. Nimetangaza kila jangwa, kila jangwa, kila jangwa. Yes, inaondolewa in the name of Jesus. Kila jangwa inaondoka. Yes, sauti ya Bwana hutetemesha jangwa ya Kadeshi, hupeana njia mahali hamna njia.